Bwana, niko nasemaje? Semaji, safari ya kutoka Bongo mpaka hapa ilikuwa vipi?
Ilikuwa safi, namshukuru Mungu tumefika salama Johannesburg, na hapa tunaliunga, tunakwenda zetu Durban kwa ajili ya kambi ambayo ndiyo maandalizi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Stellenbosch.
Watu wanasema zile mvua zilizokuwa zikinyesha hapa asubuhi, watu wanasema hii dalili njema kwa mnyama.
Ndio mvua zetu hizo, ndio mvua zetu hizo.
Wanatoka.
Hapana, sisi tumekuja kuichukua fainali hapa hapa Afrika Kusini. Yes.
Na watu wanasema kiingilio kidogo kimekuwa chipu, wanawezekana wakajaza watu wengi. Hii haiwatii pressure, mnyama kacheza mechi nyingi sehemu nyingi.
Hapana, haina timu ile, haina watu. Hata wakifanya bure timu haina watu. Tuna huo uzoefu. Tumeshuhudia Mamelodi mara kibao anaweka mechi bure na bado watu hawajai. Sasa sembuse huyu Stellenbosch na bado anachezea katika mji usiokuwa wake. Mimi imani yangu ni kwamba Wabongo tutakuwa wengi kuliko Afrika Kusini. Wabongo waliopo hapa Johannesburg, waliopo Durban, waliopo Pretoria, waliopo PE, waliopo popote pale ambapo wako katika mamlaka hii ya Afrika Kusini wanawajibika kuja uwanjani siku ya kesho, siku ya Jumapili.
Mwalimu Fadlu amekuambia nini uwaambie wana Simba?
Amerudi nyumbani kwake Mwalimu Fadlu. Amekuja kuipeleka Simba finali katika ardhi ya nyumbani kwao.
Anazijua kona zote.
Anajua kila kitu.
Bwana, mimi nisikuchoshe sababu kuna kikao hapa, balozi na wasajili, tuwatakie kila la heri.
Hello. Ndio. Asante sana bwana.
Shukrani.
Sauti vipi bwana?
Fresh.
Mambo yanakwenda?
Umenikimbia jana. Naona simu zikakatwa.
Pilika zikiwa nyingi.